Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Wengi tunamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz, lakini halisia jina lake anaitwa Nasibu Abdul Juma. Nataka nikwambie tuzo alizonazo mpaka sasa hivi. Ana tuzo zaidi ya 42. Hebu kwanza tumjue kidogo huyu jamaa. Alizaliwa mwaka 1989 tarehe 2 Oktoba, yani mwezi wa 10, huku ni mtu ameishi Tandale na amekulia Tandale, Dar es Salaam, lakini asili yake ni watu wa Kigoma. Na anafanya kazi za mziki Bongo Flava na pamoja na Afro Pop. Na huyu jamaa ni mwimbaji, mwandishi, lakini pia ukimweka kwenye stage jamaa anafanya vizuri sana kwenye swala la kudance, na huyu jamaa yuko vizuri, na ndio maana ana madensa wake wa kutosha vizuri kabisa. Kwa hiyo show yake akiipiga jamaa una enjoy, unafurahia show yake, hata kama umetoa kiasi chako cha pesa hakiendi bure, kwa sababu una enjoy, unafurahia jinsi anavyo perform. Na huyu jamaa rasmi alianza mwaka 2009 ambapo rasmi alitambulisha ngoma yake ya Nenda Kamwambie ambayo ilifanya vizuri sana kwa kipindi hicho, na mpaka sasa hivi naweza nikasema ukisikiliza hiyo ngoma inakufanya utikise kichwa, una enjoy mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Basi ni hivi, amefanya kazi na wasanii wengi wengi kutoka Tanzania na hata Afrika, lakini bila kusahau nje Afrika, yani kimaanisha duniani. Sasa wapi kwingine kama sio duniani? Amefanya kazi pamoja na Rick Ross, amefanya kazi na Ne-Yo, amefanya kazi na Omarion, amefanya kazi pamoja na wasanii wengi wengi sana kutoka nje na Tanzania. Amefanya kazi na Davido pia kutoka Nigeria, na huko Nigeria amefanya kazi na watu wengi pia wa Nigeria. Lakini sasa hebu twende kwenye tuzo zake. Huyu jamaa ameweza kujizolea tuzo zaidi ya 42 ambazo amezibebea kwa zile ambazo tunazifahamu na sijajua kwa zingine ambazo tuzijui, lakini nikianza kusema hapa ni kwamba mwaka 2010 ambapo hii ngoma yake Nenda Kamwambie iliweza kujizolea tuzo tatu. Mwaka 2010 aliweza kujizolea tuzo tatu kutoka kwenye ngoma yake ya Nenda Kamwambie. Lakini mwaka 2011 pia aliweza kupata tuzo mbili, 2012 aliweza kupata tuzo mbili pia, 2013 aliweza kujizolea tuzo tano, la 2014 aliweza kujizolea tuzo 13, na hapo ndipo alipoweza kubeba matuzo mengi kutoka Tanzania, nje ya Tanzania na sehemu nyingi nyingi nyingi. Na katika huo mwaka 2013 nafikiri ngoma ambayo alifanya iliweza kumbebea tuzo nyingi sa 2014 I'm sorry, ziliweza kumbebea tuzo nyingi ni pamoja na katika tuzo ya Top 10 Tube Music Awards na The Future Africa Awards. Aliweza kubeba tuzo nyingi sana kupitia huo mwaka 2014. Lakini pia huo mwaka 2014 alibeba tuzo nyingi kutokana na wimbo wake, ile ngoma yake aliyofanya na Davido, ngoma inaenda kwa jina la Number One Remix, Number One Remix ambapo alifanya pamoja na Davido, aliyofanya pamoja na Davido. Ilikuwa ngoma nzuri sana ambayo mpaka kwa kipindi hicho iliweza kumnyakulia matuzo mengi sana sana. Lakini pia 2015 aliweza kubeba tuzo 7. Mdogo mdogo iliweza kumnyakulia mambo mengi sana. Nitampata wapi, iliweza kumnyakulia tuzo. Lakini pia Kerewa pia ambao alifanya vizuri sana kwa kipindi hicho. Lakini pia 2016 aliweza kubeba tuzo 5. Huyu msanii Diamond Platnumz ameweza kuwa ni msanii ambaye amekuwa inspired kwa Watanzania wengi ambao wanafanya mziki na wanahangaika kwenye mziki, ambao katika ngoma yake Anana aliweza kubeba tuzo nyingi sana katika hicho kipindi pia. Mwaka huo 2016 alibeba tuzo nyingi sana ambayo alimfikisha Mr Flavour. Basi na tukiangalia pia katika mwaka 2017 aliweza kuchukua tuzo nyingi pia, ambapo 2017 kulikuwa na ngoma ya Salome ambayo alifanya pamoja na Rayvanny. Ilikuwa ni ngoma nzuri na iliweza kumnyakulia tuzo nyingi sana kwa kipindi hicho. Lakini sasa 2018 ameweza kuchukua tuzo. Mwaka 2018 pia ameweza kuchukua tuzo kupitia ngoma yake ya na Omarion ya African Beauty, ambapo amechukua tuzo nyingi nyingi tu pia, ikiwepo Kueneka Mary Yu ambapo amejirudia, amefanya vizuri kabisa kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mpaka kwa idadi tulionayo sisi, mbali na alionayo yeye, amechukua ana tuzo zaidi ya 42 mpaka sasa hivi mtazamaji. Kwa hiyo sidhani kama kuna wasanii wengine ambao Tanzania wameweza kuchukua tuzo zaidi ya hizo alizonazo Diamond. Kwa kifupi, Diamond amekuwa ni msanii ambaye anatazamwa kwa jicho la matamanio kwa wasanii wengi wengi wanaofanya mziki hapa Tanzania, lakini sio Tanzania tu, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao wanafanya mziki Afrika. Kuna msanii ambaye ni Tekno. Kuna kipindi alikujaga hapa, ilikuwa mwaka 2017 ile 2018, katika show ya Fiesta ambapo alisema hakuna msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri kwa Tanzania na hata nje ya Tanzania zaidi ya Diamond, kwa sababu alipokuja yeye watu wakawa wanamshangilia yeye kama yeye, badala kumshangilia, walikuwa wanamshangilia Diamond wakiita Simba Simba badala ya kumshangilia kama Tekno. Hivyo mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa hivi ambao nimeweza kukuchambulia. Tuendelee kukaa katika hii akaunti ya Siri za Bongo kwa sababu nakuletea vitu vingi ambavyo havijui, na na uhakika kuna baadhi ya vitu ulikuwa hauvijui kwamba Diamond anamiliki zaidi ya tuzo 42. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo ulikuwa haujui mtazamaji, basi nimeweza kukufukunyulia na kukutolea. Basi asante, ulikuwa nami Amsadat, tukutane tena kipindi kijacho. Asante, bye bye.